Good morning. Good of courtesy, I'm told.
I know I'm smart. Labda hii nywele nyeupe labda.
Yes, thank you very much.
I'm not as smart as you are.
Yes. You remember one time we went to somewhere in the coast. That time you were in uniform and I was in civilian. Now we are two.
Thank you, sir.
Thank you very much. Asante sana. Asante sana, General. Thank you. Thank you. Asante sana. Very good. General, how are you? Fine, sir. Very good, thank you. General, habari?
Morning, Your Excellency. Very smart.
Very good. General, how are you? Fine. Very good. Was this your last station? No. No. At the earlier stage. At the earlier stages. Okay. General, habari? Very good. Hello, my dear. How are you? How are you? Very good. Very good. You look very smart.
Thank you, sir.
Hello. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Habari zenu? Asante sana. Asante sana. Thank you. Thank you. Hello, how are you? Very good. How are you, my friend? Very good. Hello. Hello. Hello, how are you? Oh, you are? Okay. Very good. Very good. Of this place? Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Yes.
Sema entertainment ni tatu. Inapangwa. Stand by.
Asante sana. Basi tumeweza kushuhudia Mheshimiwa Rais akielekea upande ule wa pili ili aweze kujuzwa miundo misingi na hali kadhalika kazi mbalimbali ambazo majeshi ya ulinzi inatekeleza kwa ajili ya ulinzi wa taifa. Tutakapokuwa tunazidi kuwakaribisha wenzetu ili waweze kutuletea kipindi cha burudani, Sergeant Mercy Chitai na hali kadhalika Corporal Wekesa Jemiat. Upande ule wa pili naona majenerali wastaafu wakiweza kujiunga nasi rasmi kuweza kusherekea siku hii muhimu katika kalenda ya majeshi ya ulinzi. Chitai. Anawasili hivi sasa gavana wa jimbo la Uasin Gishu, Gavana Jonathan Chelilim Bii, kuweza kujiunga nasi rasmi, na namuona pia Jenerali mstaafu Daudi Ririmoi Tonje akiweza kujiunga nasi rasmi mahali hapa. Hali kadhalika namuona Luteni Jenerali mstaafu Ismail Opande wakiweza kujiunga nasi rasmi kwa ajili ya hafla hii. Namuona Luteni Jenerali mstaafu Jackson Tway, hali kadhalika namuona Meja Jenerali mstaafu Fatma Gaiti Ahmed akiweza kujiunga nasi, aliweza kustaafu akiwa kamanda wa jeshi letu la wanaanga. Namuona pia Luteni Jenerali mstaafu SK Njoroge, Luteni Jenerali mstaafu Awita, Luteni Jenerali mstaafu Maurice Oyugi, Luteni Jenerali mstaafu Balozi Lucas Tumbo, na hali kadhalika namuona Brigedia Mshendu, Brigedia mstaafu Mshendu akiweza kujiunga nasi rasmi, miongoni mwa maafisa wa ngazi za juu waliostaafu na wanaohudumu. Hali kadhalika namuona aliyekuwa kamanda wa jeshi letu la nchi kavu Luteni Jenerali Walter Raria Koipaton akiweza kuchukua nafasi yake rasmi mahali hapa. Hali kadhalika namuona Meja Jenerali mstaafu, samahani, Jenerali mstaafu Jeremiah Mtinda Kianga akiweza pia kujiunga nasi mahali hapa rasmi kwa ajili ya sherehe hii. Basi nitaomba niweze kuwaleta wenzangu Masi Chitai na hali kadhalika Wekesa Jemiat waweze kuendelea na kipindi cha burudani tunaposubiri Mheshimiwa Rais kujiunga nasi mahali hapa rasmi. Nafahamishwa pia ameweza kujiunga nasi mbunge wa eneo hili la Turbo, Mheshimiwa Janet, ambaye ameweza kufika kupata kuwa nasi. Nafahamishwa mbunge wa eneo hili anafahamika kama Mheshimiwa Janet Shitienei. Karibu sana mbunge wetu ambaye kikosi hiki cha tisa kinapatikana katika eneo bunge lako. Wenzangu, tuendelee na kipindi cha burudani.
Asante sana mwenzangu. Mgeni wetu wa heshima, wageni waalikwa, itifaki zote zikizingatiwa, mabibi na mabwana. Tutaweza kupata burudani tukisubiri kuwasili kwake mgeni wetu rasmi, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Niweze hivi sasa kuwapisha wanafunzi wa Moi Barracks Great Hope Academy watakaotuletea vipande viwili vya burudani, wakianza na shairi lenye anwani Mr. Commander in Chief. Vile vile wataweza kutupa folk dance yenye mada Mili Luo Culture. Iwapo mko tayari, muweze kutupa burudani.